Alipoona wengi miongoni mwao
Alipoona wengi mkumbo, wengi wanafuata mkumbo. Alipoona wengi wanafuata mkumbo,
Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyowaonya ninyi mkimbie hasira itakayokuja?
Aliwaambia kimbia hasira itakayokuja.
Basi zaeni matunda yapaswayo toba.
Basi kweli kabisa, hii haikutokea tu kwa Yesu wakati ule, hata kwetu imetokea, hata kwangu mimi imetokea. Nikiwa nabatiza kule baharini, alikuja mtu akasema nataka unibatize. Nikamwambia sikubatizi kwa sababu wewe ulikwepa mafundisho, kufundishwa. Akasema ni lazima unibatize. Nikamwambia na mimi sikubatizi. Yaani kama nimeshapata watu watatu hivi. Akasema utanibatiza tu. Alikuwa ni mwanamke na alijifungua akawa siku 3 hanyonyeshi. Kwa hiyo wakaja kuniambia kwamba kuna mtu amejifungua leo siku ya 3 hanyonyeshi na wala mtoto hamgusi. Kwa hiyo mnafanyaje? Sasa yule aliyekuja kuniita amepiga magoti chini, nikamwonea huruma. Basi nilipokwenda pale nyumbani kwao, nilimkuta yule mama yuko kitandani. Basi nilipomsemesha tu mapepo yakalipuka. Yalipolipuka yalianza kama mnavyojua kelele zake, fujo yake. Humo ndani hakuna chombo kilibaki juu ya chombo kingine. Yaani hapo sijamgusa. Nikaomba Mungu akamponya. Mungu alipomponya kwa jina la Yesu, kilichofuata aliomba mtoto akanyonyesha. Aliomba mtoto akanyonyesha. Tukagundua kilichokuwa kinamzuia ilikuwa ni pepo, ni ukandamizaji wa shetani, ni hofu. Lakini watu walikuwa wameshamwekea maji ya baraka, misalaba kwa ujumla mingi tu ya kutosha, mingi tu nilikuta naninginia pale. Nikamwambia wekeni misalaba mbali kidogo, msalaba ya Yesu sio huu. Kuna msalaba ambao nakuja nao. Mimi nakuja na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu awe mzima. Yule mama akapona. Sasa alipopona naendesha mimi ubatizo hapa na mtu haji, na mtu asipokuja kwenye mafundisho kwa sababu ya kiburi, huwa namwacha mpaka siku itakapofika, labda huenda akiamua kuchagua mwenyewe kwenda jehanamu, basi sasa utamfanyaje? Hata aliyewaumba napiga kelele kila siku, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kila siku napiga kelele. Tumepiga kelele hapo wiki ya jana, wiki yote tumepiga kelele. Kila siku tumetumia milioni mengi sana ya fedha ili watu waje kwa Yesu. Watu walikuja, wengi wamempokea Yesu. Yule mama sijui aliambiwa na nani kwamba niko baharini nabatiza. Hey! Alikuja yani kifua juu kwa juu, anakuta nimemaliza, anambia na mimi nataka unibatize. Bwana alinishinda nguvu, alisema uliniombea wewe nikapona, nikawa mzima, nilikuwa sinyonyeshi mtoto, sasa mtoto nanyonyesha. Na ziwa hili hapa, cheki hili ziwa langu, nanyonyesha mtoto sasa hivi. Kama usingeniombea wewe, nisingekuwa nanyonyesha. Kwa kweli nafikiri mama mchungaji atamkumbuka. Nitamtaja jina, wazao wako wakina mama wengi. Nitamzungumza na mama mwingine. Anamkumbuka. Bwana tukambatiza. Huyu tumwache tukambatiza. Akatokea mama mwingine. Ana mwezi mzima hanyonyeshi. Waganga wamempa madawa kibao. Wamempa na maji ya kuoga kwenye madumu. Mimi nilikuwa sijawahi kuona maji yanaungua. Ila kwa sababu yana madawa ya kienyeji, yule mama wakamleta kanisani. Hapa. Bwana, huyu mama ana mwezi mzima hanyonyeshi mtoto toka amejifungua. Huo ni uonevu wa shetani jamani, na hofu nyingi. Kwenda kwa waganga ni kutafuta namna aishi. Ninyi watu wenye hofu, inawezekana sio ninyi Hawa kwenye nani hapa kwenye mitandao ya jamii ambao nawaelezea wenye hofu. Nikamwambia vipi, ana mwezi mzima hanyonyeshi toka amejifungua, kwa hiyo anafanyaje? Kuna maji ya mganga na dawa na kwenye maji, halafu wanaoga wote, mama na mtoto wanaoga wote. Nikauliza hivyo ameishi kwa kuoga maji hayo hayo? Ameishi kwa kuoga maji. Hebu kwanza tuone kinachosababisha sinyonyeshe. Tukaweka mkono, hata mkono haujafika, alishapiga alishabinuka mara mbili chini. Kaomba akapona. Ibada ikaisha, tukaongozana na mama mchungaji na shemasi, tukaelekea nyumbani kwake. Ni mbali kwa kweli, sio karibu, ni mbali. Tukaenda, lakini kubwa tulilompendea Mungu jambo moja tu, lete yale madawa, lete mizizi yote na yale maji mnayooga, lete. Sababu mlishaambiwa msioge maji mengine. Wakaleta yale maji na yale manani, kama kwenye majani ya nani pale, nikachoma kiberiti, nikaomba kiberiti, wakanipa kiberiti, nikachoma. Hivi ninavyozungumza, kwa sababu kuna mashahidi walikuwa wanaviangalia, wanavikumbuka na hawatasahau mahali popote walipo, na hawatasahau, waliona kwa macho yao jinsi maji yalivyoungua ya wanayooga kila siku na majani yale yalivyoungua. Na sasa yule mtoto hajawahi kunyonya toka amezaliwa. Aise, umewahi kusikia ndama kinyonya jinsi mdomo unalia? Yaani yule mtoto alinyonya huo uroho, hata kasinzia hapo hapo.
Amen.
Weacha. Alinyonya sana. Mtu wa tatu naye alitaka mwanaye abatizwe. Alikuja nyumbani na rungu. Kwa nini mimi mwanangu hataki abatizwe? Nikamwambia, mwanao, kwa sasa ya mila zenu na dini zenu, naona kama mwanao hajakomaa vizuri kwenye wokovu, atauacha hivi karibuni. Hao wote niliosema miisho yao nitakwambia baadaye. Bwana asifiwe. Lakini Yesu ana nguvu. I say. Yaani huwezi kusema shetani ana nguvu. Shetani hana nguvu. Yesu ana nguvu kweli.
Amina.
Sehemu zote hizo ilikuwa ni bandika bandua. Huyo watatu tumeenda kumbatiza kwa nguvu hivyo hivyo. Na siku moja moja akija Dar es Salaam yuko mkoani, naweza akaja hapa. Sio kila kitu tunaweza tukasema au tukaonyesha, hapana. Kwa sababu tunajua kwamba wengine wanaweza kubarikiwa na wengine wanaweza kuvunjika mioyo. Kwa hiyo kuondoa hofu na masumbufu yote yaliyopo yaliyotuasili, yakiondoka au tukiwa nayo, kuna asili kabla hajaondoka, kuna asili uponyaji wa mwili. Kuna asili. Hivi mimi nikienda nitafanya. Jamani, siku zote ambazo nimekuwa nikiombea watu ili waponywe, hakuna wasiwasi. Na mara nyingi sana wale ambao wanapona vizuri ni wale watu ambao wametubu dhambi, ambao ni watumishi wametubisha dhambi sana. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, naja kwako, naja kwako, mimi mwenye dhambi. Lakini isiwe mimi tu ndo ninazungumza, wewe unazungumza tu, yani kukali kama ya kwangu. Haya yatoke moyoni, yako kwenye maandiko ujue, yako kwenye maandiko. Jambo la nne ambalo linafanya kuzuia uponyaji mtu asipone haraka ni kuvunjwa kwa matumaini. Yaani mtu anavunjika matumaini ya siku zilizopita ambazo zilizofisha imani yake. Aidha irudi nyuma au alikatishwa tamaa na mpendwa. Mpendwa anamkatisha tamaa mtu fulani. Hivyo vitu hata ukiomba namna gani